Nasoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vizuri kabisa.
Nipo vizuri.
Mengi sana yamejiri kunako michezo. Jana tulizungumzia Albadili na ukanieleza namna ilivyokuwa, lakini mbali na Albadili wanasema kwamba ishaanza kufanya kazi. Kweli ishaanza kufanya kazi kweli?
Ukizungumza Albadili, ukisema imeanza kufanya kazi, mimi nitakubali Albadili ya Simba imeanza kufanya kazi. Yaani kuanza kufanya kazi kwake, Ayubu tayari tumemuona kaumia. Hata kuwemo kwenye mpira. Kwa hiyo maana yake Albadili walichoenda kusoma kweli imeanza kufanya kazi.
Nasoro. Yani Albadili ikawarudia wenyewe
Albadili imesomwa lini?
tarehe 22, yani juzi.
Juzi. Albadili imesomwa juzi. Sawa. Jana tunapewa taarifa Ayubu kafanyaje?
Jeruhi.
Kaumia. Kaumia wapi?
Goti.
Goti alikuwa wapi? Mazoezini. Semani hata mechi hajacheza. Kwa hiyo Albadili tumeona inaanza kufanya kazi. Alafu pili, ukizungumzia Albadili, na kila siku nawaambia wanachama wa Simba, hii Albadili mbona haina baraka ya viongozi? Inakuwaje Albadili? Sasa kama kuna mwana Simba mwenye akili atajua nani anayehujumu Simba. Kwa sababu kwenye Albadili ile hakuna hata kiongozi mmoja alioshiriki.
Uwepo
Jasusi kanipenyezea katika Albadili ile hakuna hata kiongozi mmoja alioshiriki. Sasa nijiulize mimi na wana Simba, hapa jasusi nani kama kiongozi hajashiriki?
Nasoro, Albadili huwa ina mashehe ambao wanahusika
Nakurudia tena, kama kiongozi wa Simba yoyote kashiriki kwenye Albadili ile, njoo nipige bakola 500.
kwani si inasoma na mashehe.
Basi baraka viongozi ilikuwa ipo. Kwa hiyo maana yake wanachama walikuwa wanataka Albadili, viongozi hawataki Albadili. Kwa hiyo maana yake kama viongozi hawajahudhuria kwenye Albadili, kwa hisia, kwa akili yako inakutumaje? Kaa vuta hisia wewe, kaa weka mawazo yako wewe. Kama mmetangaza Albadili ya klabu, sawa, hiyo Albadili viongozi hawajashiriki, wewe mwanachama ushabiki unafikiria nini kinachoendelea ndani ya klabu yako? Jasusi bado anaendelea kufanya kazi, na jasusi ndio alitugea taarifa kuwa ndani ya Albadili hiyo hakuna kiongozi alioshiriki.
Lakini Nasoro, kwa namna Albadili ilivyo haina ulazima sana wa kiongozi kuwepo.
Kama hakuna kiongozi wa klabu, hakuna Albadili. Sasa Albadili, kiongozi wa klabu si ndio mwenye timu? Sasa kiongozi hayupo, kuna Albadili. Wamesoma dua, sio Albadili. Wamesoma dua au tuseme wamesoma hakika ya mtoto. Hakuna Albadili. Albadili hivi vilabu kama kuna Albadili, kwanza Albadili itangazwe. Kwanza Albadili hawaitwi waandishi wa habari, shehe wangu. Wewe unaona Yanga siku zote wanasoma visomo vyao, nyinyi mnajua kama Yanga wanasoma visomo?
Kumbe huwa mnasoma visomo.
Ya! Watu wanasoma, wewe unajua kama wanasoma?
Unanipa taarifa hizo.
Kwa nini hujui? Kuna mambo mengine haya dua haitakiwi nyinyi waandishi mjue. Shehe wangu, hao wamekurupuka. Hii timu ujue kila mtu akitoka zake kalewa anakuja na anatoa nani? Anatoa mwongozo wake. Mtu katoka kalewa anakuja anatoa mwongozo wake. Klabu yoyote kama inataka kusoma kisomo au dua au albadili, uongozi ndio unatoa taarifa, uongozi ndio unabariki. Sasa wao kama wameenda kusoma albadili hakuna hata kiongozi mmoja alioshiriki. Wanasema albadili dua. Wameenda kumsomea jasusi. Kama jasusi yupo upande wa uongozi alafu hajashiriki. Hii ndio klabu yao inavyoongozwa. Ujue viongozi wa Simba wanajua wanaoongoza kina nani. Na wanajua wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wana akili gani. Kwa hiyo wanawaburuza wanavyotaka wao. Shehe wangu, hamna kitu baya, hakuna tunaenda kuzulika shehe wangu. Watu wanaendelea na msimamo ule ule na watu wanaendelea na mipango yao ile. Hakuna da nini pale.
Tunaambiwa kufikia Januari ligi itakaporejea basi itakuwa imeshawafika wale majasusi wanaohujumu Simba.
Kabla ya ligi mbali, watu wanaenda mapinduzi. Na jasusi ataendelea kutoa habari zake. Tutaona kama kuna mtu anazulika. Mbona jasusi hajazulika? Kashatoa taarifa jasusi kuwa katika ubadili ile hakuna kiongozi aliyokuwepo. Si tuone azulike. Si tulikuwepo, si tulilala. Au badili wamesoma, sio wamemaliza saa 6 usiku. Lakini sasa sisi tunakugea taarifa hakuna kiongozi wa Simba aliyoshiriki. Na ukisikia kashiriki kiongozi yoyote, Njoo nipige viboko 100 na nakuruhusu niweke Central siku 6.
Kwani Kisugu hakuwepo?
Subutu.
Kibisti na nini?
Chawa na kuepogi. Hata machawa hakuwepo. Wewe ukiona uongozi unaenda basi ujue kuna machawa viongozi lazima wafike. Ukiona machawa hawajafika ujue viongozi hawaji. Shehe wangu, hilo tuachane nalo. Shughuli imeisha, hakuna wabadili, hakuna nini. Sawa sawa, wameenda kusoma hakika ya mtoto. Albadili ya klabu hizi lazima viongozi washiriki. Kama viongozi hawajashiriki, wameenda kusoma hakika ya mtoto.
Nasoro Yanga, tumeshuhudia ushindani mkubwa kati ya Bacca Ibrahim pamoja na Osimhen. Kwa ushindani ule unaonyesha kwamba quality ya wachezaji wetu imezidi kukua
Labda nikwambie ile bado mimi nimependa kwa sababu jana Osimhen hakulala. Kila akilala akiamka naona picha ya Bacca inakuja usoni. Yule ndo anaitwa Ibrahim Bacca. Sergeant. Shehe wangu, Bacca sio kwa Osimhen tu. Bacca kapiga bato nyingi sana kwa hao watu wanajifanya Ulaya wanawika, wakija Afrika Bacca anawaweza. Jana niliingia sehemu kwenye page ya Nigeria. Naona walikuwa wanauliza, kwani hakuna usajili kutoka taifa lingine kuja taifa lingine? Maana yake kama kungekuwa na usajili wangetaka kumchukua Ibrahim Bacca
kwa ile kazi aliyoonyesha.
kwa kazi aliyoifanya. Shehe wangu, Bacca kwa sasa hivi mimi nilijiuliza mara kwanza kwa nini Bacca, kwa nini CAF wamemposti Bacca? Ila kwa kazi jana aliyoifanya Bacca, sisi wa Tanzania tumejua kwa nini CAF walimposti Bacca. CAF hawajakosea kumposti Bacca. Bacca akaenda kuonyesha kwa nini mimi CAF waliniposti. Shehe wangu, tunavyoendelea huku tusisahau kesho sikukuu.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa, kesho Jumaa ngapi?
Kesho Jumatano.
Kesho Jumatano, sio Jumatano leo. Leo Jumatano.
Kesho Alhamisi.
Kesho Alhamisi ni sikukuu. Tunawaambia mashabiki wangu. Nawaambia mashabiki wangu, leo tunavyoongea, leo hatutaonana tena mpaka Jumatatu. Kwa sababu hapo tunajegea likizo ya sikukuu. Namwambia tajiri Bidadi Mbeya Chunya atie mzigo. Kesho sikukuu, watoto wanataka wale, watoto wanataka waende beach.
Bidadi atie mzigo.
Atie mzigo Bidadi. Watoto wanataka waende beach wakaogelee. Jana timu yetu ya taifa haijacheza vibaya. Ila tumezidiwa uwezo. Sio tumecheza vibaya, tumezidiwa uwezo. Wachezaji walijituma vizuri kabisa. Sawa, makosa yametokea kimchezo. Iliniuma tulivyochomoa goli, hatujafika dakika 2 wamechomoa goli. Wamepata goli la pili pale, iliniuma sana. Ila kuna sehemu mwalimu mimi nilikuwa sijamuelewa. Alivyotoa forward akatia beki. Tumefungwa tunaenda kuzuia. Kwa sababu ilibidi atie forward, tushafungwa. Ukifungwa tunamuomba mwalimu wetu. Sio tunaongea kwa ubaya. Tunaongea vitu, tunamuomba mwalimu wetu wa timu ya taifa. Tukifungwa asitoe forward kutia beki.
Sio alibadilisha kwa namna ya mfumo wa uchezaji, nyuma wakakaa watatu, viungo wao watatu.
Kwa mfumo gani tunazuia? Tulikuwa tunazuia tena. Maana ukishatoa forward ukitia beki tunaenda kuzuia. Shehe wangu, mpira wa kisasa inajulikana tunaenda kuzuia. Tunamwomba mwalimu, yeye binadamu, labda mechi ilimvuruga. Mimi Gamondi namuamini. Labda mechi imefanyaje? Imemvuruga. Tunamuomba Miguel Gamondi. Hamna kitu. Tunamuomba Miguel Gamondi asifanye mambo kama yale. Ila si hatumlaumu, ni masuala ya mwalimu. Tuangalie mechi inayofuata. Hii mechi inayofuata tunaenda kucheza na Waganda.
Nasoro, bado kuna maeneo ya kuzungumzia. Eneo la goalkeeping, Zuberi Foba ameonyesha umahiri mkubwa sana. Pengine ungemzungumzia Zuberi Foba kwa kile ambacho alikionyesha.
Mimi Zuberi Foba kwa mechi ya timu ya taifa jana ndo nimemuona mechi yake ya kwanza. Ila nampa big up, angalau tumefungwa. Nampa big up. Angekuwa Ayubu, tusidanganyane, angekuwa Ayubu tumefungwa 4.
Nasoro, mbona kama unaleta ushabiki hivi?
Sio shabiki. Mbona Foba ananisifia? Foba kuna sehemu kuna vitu kavifanya makipa wachache ndani ya ardhi hii wanaweza kufanya.
Tusitake kufichana hapa, tuambiane ukweli. Kwa sasa mimi nilivyomuona mechi ile moja tu, yeye ndo tumpe Tanzania 1 kwa sasa. Yupo vizuri, ana kila kitu. Kuna siku niliongea hapa watu wakaona kama mimi naikataa timu ya taifa. Hiyo nilikuwa naongea kwa sababu hauwezi kwenda na kipa asiyojua mguuni. Foba jana kanionyesha anapiga pasi abutui. Mpira wa sasa ukirudishiwa ubutui. Shehe wangu naomba nielewe. Magolikipa kama Foba ndo tunawahitaji kwa mifumo wa sasa. Kipa ukirudishiwa lazima unatuliza, unaanza, ukibutua hujui nani anaenda kukutana nayo.
Kwa mpira wa kugombania.
Sababu mpira nini wa kugombania. Lakini Foba jana mashindano haya ni mechi yake ya kwanza jana. Hila akacheza vizuri. Hakuna sababu kuweza kumsifia. Mimi kwa vile kipato changu kidogo, laiti ningekuwa na hela, yeye ndo alifaa kupewa zawadi.
Yeye ndo alifaa katika mchezo ule.
Alifaa kupewa zawadi. Tusiende kupeana zawadi kwa ushabiki ushabiki. Foba anafaa kupewa zawadi. Kuna goli zingine zikifungwa huwezi kumlaumu golikipa. Si ushaelewa? Kuna goli za kumlaumu golikipa, kuna goli zingine sio za kumlaumu golikipa. Tumefungwa magoli clear, yoyote angefungwa. Ila tu kwa vile jana tumefungwa. Tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Mtanzania anajua kuloga aloge. Anajua kusoma dua asome. Anajua mimi nikifanya hivi timu ya taifa inashinda, afanye. Tunalihitaji kukomboa taifa letu upande wa mpira. Tunahitaji kukomboa taifa letu upande wa mpira. Kama tutaungana, kama tunavyoungana na vilabu vyetu, tunaenda kuvuka.
Nasoro Yanga, tumemuona Miguel Gamondi akiingia na beki wa kati, huku kuna Bacca, kuna Mwamnyeto, afu Jobu akakaa benchi kuja kuingia kipindi cha pili. Pengine mwalimu nini aliona zaidi mpaka kuanza na Mwamnyeto, na watu wengi walikuwa wamerusha karata kwa Dickson Job?
Mimi labda nilivyomuelewa mwalimu, kwa sababu Jobu mfupi, kwa sababu jue mabeki wa Yanga uwezo wanalingana. Si ushaelewa? Yoyote anaweza kwenda akazima. Na ndio walioitwa timu ya taifa kwa katikati. Yoyote anaweza kwenda akafanya akazima. Mimi nilivyomuona mwalimu siwezi kumlaumu kwa nini kaanza Mwamnyeto, Jobu kasubiri. Labda mwalimu kaangalia wa Nigeria warefu sana. Lazima na sisi tuanze na mabeki warefu kusudi kusevu mipira ya juu. Kwa mimi simlaumu mwalimu eti kwa nini jana kaenda kuanza na Mwamnyeto, kamwacha Jobu. Mimi simlaumu. Kwani Mwamnyeto jana kuna kosa kalifanya?
Hapana.
Hakuna. Kaenda kuokoa goli kwenye shaki. Tusifikie hatua kwenda kuangalia mwalimu kwa nini kampanga huyu, huyu hajampanga. Nafasi hiyo imeisha. Si ushanielewa? Tusiende kuangalia timu ya taifa eti mtu fulani kapangwa, mtu fulani hajapangwa. Muda huu hakuna tena. Haya ni mashindano yapo. Wachezaji wote walioitwa, mwalimu akimwona huyu anafaa kucheza basi acheze, mradi atuletee matokeo ya ushindi.
Nasoro, tuzungumze pia upande wa goli ambao limefungwa na Tanzania. Charles Mombo kufunga goli la kusawazisha. Ikawa 1-1, ingawa ikuwa bahati paka mpira kutamatika tukawa tumefungwa bao 2-1, lakini namna ya mazingira ya goli la Tanzania lilivyofungwa pengine unalizungumziaje?
Mimi Mombo kwanza namsifia. Namsifia kwa sababu gani? Kuna watu wamepata nafasi kama zile, tulikosa umakini kufunga. Kuna nafasi alipata Ibrahim Bacca, tukashindwa umakini. Kuna nafasi alipata Kevin John, tukashindwa umakini. Lakini Mombo alienda kufanya umakini wa goli. Mombo ameenda kutuonesha kwa yeye kweli anacheza mpira nje. Mtu ukitoka nje kuja kwenye taifa hili, sisi tunataka utuoneshe ulichokuwa nacho. Kweli unacheza nje. Si ushaelewa? Mimi nimempa big up sana, kafunga goli zuri. Kaitutendea haki ya msingi inayotakiwa. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amlinde. Mechi inayofuata Mwenyezi Mungu amwamshe vizuri, haongeze bidii kushinda hapa tulipofikia.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.